Leo watu wengine watakuta hawafanyi, hawachukui tahadhari na hawako serious katika mambo kwa sababu tu serikali haijatoa muongozo. Lakini sisi tuna muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo imethibitika kwamba katika baadhi ya maeneo ndani ya nchi yetu, Arusha, Dar es Salaam, Zanzibar, kwamba maradhi haya tayari yashaingia kwa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kama serikali pia haijasema wala viongozi hawajatoa tamko, haifai wewe kusafiri. Msikilize Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama wewe uko Dar es Salaam usitoke, na wewe uliyoko huku nje ya Dar es Salaam usiende. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa utaona watu muda wa kuwa halijatoka neno kutoka serikalini watafanya wanapotaka, atakwenda atarudi, atakwenda atarudi. Lakini serikali ikisema mamnu, marufuku, ataacha. Ni nani kwako wewe Muislamu wa kutangulizwa, ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam au mwingineyo? Atiu Allah wa atiu ar-rasula wahdharu fa in tawallaytum. Allah subhanahu wa ta'ala asema namtiini Allah, namtiini Mtume na tahadharini. Hili ni jambo kubwa, si jambo dogo. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nimependa nilitolee mwongozo kwa wale wote ambao wanayaamini maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi na kuyakubali na kujinasibu kwamba wao wayafuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi watulie katika miji yao. Hili nimelifikisha mimi. Nikasema mbona hatujasikia mashehe, hatujasikia makhatibu, hatujasikia maduati wakizungumza, hatujasikia walinganizi. Mimi nalizungumza jambo hili kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hufai wewe kusafiri. Na katika hili tutakuwa sisi tumeisaidia nchi yetu, tumeisaidia jamii yetu na majanga kama haya. Sasa leo mathalan, maana tuambiwa ugonjwa huu ulivyo huwezi kugundulika ila baada ya wiki mbili mathalan ndio utaanza kuona athari. Kama hukupimwa basi baada ya wiki mbili ndio athari yake inaanza kuonekana. Na mtu mmoja anaweza kuambukiza mpaka watu 10. Wewe umekwenda huko ulikokwenda, ushachukua maradhi, umekuja umemletea mkeo na watoto wako, umewaletea Waislamu msikitini, umewaletea ndugu zako, wenda na mwingine hivyo hivyo. Na ndio mmoja katika viongozi kule Zanzibar anasema hili gonjwa lina uwezo wa kuambukiza watu 10. Na mpaka sasa hivi kwa namna ilivyo tunawafanyia uchunguzi watu 304. Watu wengi sana, hatuna vipimo vya kutosheleza hivyo. Leo watu 304 ni wengi. Je, wakija wakifika watu 34,000 tutakwenda weka wapi sisi nyuso zetu? Sasa muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Walakumul ajr. Kuna wengine wauliza sasa tukae tu tutakula wapi? Kwa hiyo wewe kinachokuumiza kikubwa zaidi ni kula. Huangalii maisha ya watoto wako, huangalii hali zao, huangalii maisha yako, huangalii jamii yako. Potelea mbali tufe, tuwe tupata chakula cha usiku leo kwa sababu umehangaika, lakini wacha niwatie maradhi, potelea mbali. Sasa huko kula kutakuwa na faida gani ikiwa wewe kula hiyo yawaletea madhara watu wako? Kwa hiyo kwa nasaha, tufuateni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kadhalika tuepukane na michanganyiko ya watu. Mtu amekutoka huko asije kwako, usimkubalie. Mimi nimekuja kutembelea rafiki yangu, kuna hivi. Ambia la, sasa hivi sio wakati wa kutembeleana. Na wale watu wa vijiwe na maskani watahadhari. Kuna watu wao maisha yao hawawezi kuepukana na maskani na vijiwe vyao. Michanganyiko kama hiyo ina madhara. Kun hilsa baitika, kuwa mfungwa wa nyumba yako ndio salama. Na haya yanazungumzwa na madaktari bingwa huko duniani, na baadhi ya watu walifeli kwa sababu hawakutaka kufuata miongozo kama hii. Tusiingie mahali pa Allah amelichelewesha jambo hili, limekuja nyuma nyuma huku kwetu Afrika, lakini lingeanza huku. Allahu almusta'an, nasallallahu alafia wassalam. Lakini tushaona yaliyowasibu. Sasa kwa nini sisi tusiwe ibra? Tena watu waliokuwa na uwezo mkubwa wa kidaktari. Leo Italia ni nchi ya kupelekwa madaktari kutoka China au kutoka Cuba, nchi ya pili katika nchi za Ulaya kwa udaktari baada ya Ujerumani. Sisi ni kina nani mpaka tujiaminishe namna hii na adhabu ya Allah? Tufuate miongozo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika tufuate miongozo tunayopewa na ahlul ikhtisas, watu wenye mamlaka wanaohusika na jambo hili. Wakitupa miongozo, tuache mikusanyiko.
Tuachane mikusanyiko, haitatudhuru maadamu tumesimama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Itabidi tuonyeshe mifano sisi katika hili. Watu wasikusanyike tena katika mikusanyiko mbalimbali, wala mambo ya ziara na maingiliano mengine yasiyokuwa na faida. Tujiepushe na jambo hili, na sisi tuwe mfano kwa watu wengine. Maradhi haya hayachagui mwema wala hayachagui muovu unapoingia katika miji. Mimi nakumbuka katika Taun Amwas mwaka 18 Hijiria, katika utawala wa Abu Bakar, Khalifa Abu Bakar, walifariki masahaba wakubwa wakubwa kwa sababu ya maradhi ya mlipuko. Yashaingia katika mjtama na ni shahada kwao. Alifariki Abu Ubaida aminu hadhihi al-umma, Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Alifariki Al-Fadl ibn al-Abbas ibn Abd al-Muttalib ibn ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaka yake Abdullah ibn Abbas. Pia alifariki Sharahbil ibn Hasan, alifariki Muadh bin Jabal sayyidul ulama, amefariki Abdurrahman bin Muadh ibn Jabal. Muadh bin Jabal alifariki na mwanawe Abdurrahman bin Muadh ibn Jabal alifariki katika tauni hii, na Al-Harith ibn Hisham Al-Makhzumi, kadhalika Amr bin Suhail Al-Amiri na watoto wake wawili Abu Jandal bin Amr bin Suhail na Utba ibn Amr bin Suhail Al-Makhzumi, wote hawa Al-Amiri Al-Amiriyan walifariki katika tauni hiyo. Kadhalika alifariki Amir ibn Ghailan Al-Thaqafi, kadhalika alifariki Ammar ibn Ghailan Al-Thaqafi, ni mtu wa ndugu yake. Kadhalika alifariki Nasr bin Ghanim, Nasr bin Ghanim Al-Adawi na watoto wake wanne pia walifariki katika jambo hili, katika maradhi haya. Nao ni Hudhafa ibn Nasr bin Ghanim Al-Adawi, Salama ibn Nasr ibn Ghanim Al-Adawi, na Sakhr ibn Nasr ibn Ghanim Al-Adawi, na Sukhair ibn Nasr ibn Ghanim Al-Adawi. Kadhalika walifariki wengine wakina Wa'il ibn Ri'ab na Ma'mar ibn Ri'ab na Habib ibn Ri'ab, ni ndugu hao wote walifariki wakiwa katika jihadi fi sabilillah, wakapatwa na maradhi ya taun wakafa. Allah subhanahu wa ta'ala akawachukua, lakini watapata ajiri ya shahidi, ujira wa shuhada inda Allah. Kwa hiyo huu ndio wasia wangu kwenu na haya ndio maneno yangu kwenu kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hata hii mikusanyiko ya sala za jamaa na Ijumaa tutakuja kuyatolea maelezo haya. Ikifika wakati hakuna budi, basi sisi tutayaacha haya lillahi rabbil alamin, tutaswali katika majumba yetu, lakini tutakuja kuyatolea maelezo haya. Tusisubiri kuambiwa na serikali au tusisubiri mpaka watu wameumia sasa ndio tufanye. Tuchukueni tahadhari, pamoja na kwamba tahadhari haikingi chochote kwenye qadari, lakini tuambiwa khudhu hidhrakum wa ati'u Allah wa ati'u rasula wahdharu. Tahadhari ipo katika ile hali ya kibinadamu, lakini itafika wakati sasa kutoa maelekezo mengine zaidi ili kuleta wai na ufahamu katika jamii yetu juu ya hili balaa ambalo limetusibu. Turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tushikamane na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusikilize maelekezo tunayopewa na viongozi muda wa kuwa sio maasi.